Habari mtazamaji wa Maelezo TV, karibu katika kipindi cha Kurasa za Msemaji, kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe mtazamaji kuona maoni ya Watanzania wazalendo waliotembelea kurasa rasmi za msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi ambazo ni Twitter, Facebook na Instagram. Na leo tunaangalia kile ambacho kimetolewa maoni na Watanzania kuhusu ugeni au mkutano aliofanya Rais John Pombe Magufuli tarehe 3 Machi mwaka 2020 na viongozi mbalimbali kutoka vyama vya siasa vya upinzani. Msemaji mkuu wa serikali ameandika mambo mbalimbali kuhusiana na ugeni huo au mkutano huo wa viongozi hao wa upinzani na Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam, na kati yake ni mwanasiasa mkongwe Maalim Seif Sharif Hamad amekutana na kufanya mazungumzo na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Posti nyingine ya msemaji mkuu wa serikali aliandika akasema, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia aeleza kile alichozungumza alipokutana na kufanya mazungumzo na Rais Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Na nyingine aliandika akasema, Rais Dr. Magufuli anafanya mambo mazuri, akasema ameongea Profesa Lipumba. Na haya ni maoni kutoka kwa msomaji wa mitandao hii ya kijamii ya msemaji mkuu wa serikali. Nikianza naye Hamad Namenga anasema safi sana, inapendeza kuona wazee wanajadiliana kwa amani ili kujenga umma wenye amani, furaha, maendeleo na ubunifu. Anasema viva Dr. JPM. Nick Ignatio Gigabyte anasema hakika tunajivunia kuzaliwa Tanzania yetu yenye amani na upendo. Anasema tunataka hata baadhi ya mataifa yaje wajifunze kitu kutoka kwetu. Nick Gigabyte tena anasema hakika inapendeza sana kuona siasa yetu imepiga hatua kiasi hiki. Harris Sak anasema safi sana. Mtazamaji wa Maelezo TV, nazidi kukusomea yale maoni ambayo Watanzania wazalendo walitembelea mitandao rasmi ya msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi, Facebook, Twitter na Instagram. Na hapa ni Molel Hilali Molel anasema tunaposikia kauli kama hizi kutoka kwa viongozi wa upinzani ni dhahiri na wazi kabisa kuwa uchaguzi utakuwa huru na haki kwa vyama vyote. Anasema anachokisema mzee baba ni hakika na kweli, haya shime kujenga nchi yetu. Jumanne Wadawa anasema siasa za hoja ndiyo siasa za kisasa na uhuru wa demokrasia katika kumkwamua mwananchi. Anasema viva Tanzania. Hamad Namenga anasema hakika mazungumzo safi na yenye tija kwa ustawi wa taifa, maslahi ya umma kwanza, siasa baadaye. Hongera Dr. JPM. Rodriguez Celestine anatufungia kurasa siku ya leo ya Ijumaa, anasema pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Rais. Mtazamaji wa Maelezo TV, hayo ni maoni kutoka kwa Watanzania wazalendo ambao wametembelea mitandao rasmi ya msemaji mkuu wa serikali kuhusu kile alichokiposti kuhusu mkutano wa viongozi mbalimbali wa upinzani na Dr. John Pombe Magufuli siku ya tarehe 3 Machi mwaka huu. Nikutakie Ijumaa njema, nikusihi uendelee kuangalia Maelezo TV na kutembelea kurasa rasmi za msemaji mkuu wa serikali. Mimi ni Adelina John Bosco.